Ukiangalia hizi hoja zingine zinazojengwa kwamba tunataka siasa za nginja nginja, sio anaita nini, mtu jasiri na nini. Mwaka 2020 Antipas Lissu ndiye aliyekuwa mgombea wetu wa urais. Nyie wote mnajua. Ukishakuwa mgombea urais, matokeo yakishatoka, wewe ndio unapaswa uongoze watu waliokupigania, waonyeshe njia. Nyie mnajua tulienda pale na sisi wote tunaamini kwamba tuliibiwa kura. Hata mimi niligombea ubunge. Najua yaliyofanyika kwenye ule uchaguzi. Na hata mimi ukiniuliza kama Lissu aliibiwa kura, mimi nitakwambia aliibiwa kura. Kwa sababu tuliamini ameshinda. Sasa je, alituongoza kufanya nini? Alikimbia. Mtu jasiri wakimbii. Si wanasema jasiri utafia vitani. Alikimbia. Freeman Mbowe akakamatwa, akakaa gerezani miezi 8. Katiba yetu inasema expressly kwamba makamu mwenyekiti ndio msaidizi namba 1 wa mwenyekiti taifa. Kama hayupo, makamu anatakiwa replace pale na kiongozi chama. Tumekaa hapa miezi 8, mwenyekiti wa chama taifa yuko gerezani. Hatukuwa na makamu mwenyekiti wa kuja kutuongoza ili atuonyeshe hiyo njia tupite. 8 months hatukuwa na makamu mwenyekiti hapa. Chama kikabaki chini ya katibu mkuu, tukaongozwa kwa shida shida. Kilichokuja kuibuka ni join the chain na namna gani ya kumpindua mwenyekiti, ambapo mimi nilikataa wazi. Na makamu wetu ni mtu mwanasheria mbobevu, na hata yeye anasema huko ilitegemewa kwamba angekuja Tanzania kipindi hicho asaidie kuongoza jopo la mawakili iliyokuwa inafanya kazi ya kumtetea mwenyekiti wa chama taifa, wakina Kibatara, wakina Dickson Matata. Ilitegemea kwamba naye angewajoin. Mwaka 2024 tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaliyotokea ni ujinga mtupu kwenye uchaguzi. Sasa ukiona leo CCM, yani Chadema ingekuwa ni chama ambacho kiko weak, CCM isingepambana na Chadema kuiba kura. Mbona wapambani na Tadea na TLP na hivyo vyama vingine ambavyo so weak? Wanapambana na Chadema kwa sababu sisi ni chama strong, na tuko strong kwa sababu ya leadership ya Freeman Mbowe. Ndio maana nawaambieni, mimi natoka kanda Victoria. Katika historia ya chama chetu, kipindi hiki ndio kipindi ambacho tuliweka wagombea wengi wa vitongoji na vijiji na mitaa kuliko kipindi chochote. Alafu mtu Nyamagana kwa mfano tuna mitaa 175. Chadema tuliweka wagombea 165 isipokuwa mitaa 10 tu. Haijawahi kutokea that record number huko nyuma. Sasa chama cha siasa ambacho kilikuwa paralyzed na serikali miaka almost 6, hatufanyi mikutano ya hadhara, kuna bunge live, hata wanachama chetu wakifanya kikao tu cha ndani wanakamatwa. Chama kikaparalyze. Iliporuhusiwa mikutano ya hadhara ndani ya mwaka mmoja tukapambana kuhamasisha tena chama upya, tukafanya operation nchi nzima. Katika huo muda mfupi tukapata record number kubwa ya wagombea wenye viti wa serikali za mitaa. Wengine hawakuwepo, walikuwa huko Belgium, wakarudi airport wakasema chama kikujiandaa na wakushiriki kikao hata kimoja. So unaposema kwamba chama chetu kinaporomoka, kinaporomoka vipi? Yaani chama ambacho leo uchaguzi wa ndani ya chama hatujawahi kupata idadi kubwa ya wagombea kama kipindi hichi. Bawacha peke yake leo wanafanya uchaguzi kwa idadi ya wagombea wa Bawacha watamaliza labda kesho jioni, na wameanza leo. Haijawahi kutokea record number kiasi hichi. Sasa chama kinachokufa, wanachama watajitokezaje? Wanachama maelfu kwenda kuchukua fomu kwenye chama kinachokufa? Mbona hawajitokezi kwenda TLP au CUF? Uchaguzi wa CUF uliisha hapa, hata tukujua umeishaje. Leo CCM anaenda sisi kwenye kutafuta makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Hata mimi sijui kama wanawagombea au hawana, nobody knows. Lakini Chadema ndio kinazungumzwa nchi nzima miezi miwili consistently kwa sababu ya nguvu ya hiki chama. Alafu anajitokeza tu mtu tu hapa anasema na Chadema iko strong kwa sababu ya leadership. Leadership. Ndio maana tuko hapa. Na nyie wote mnajua Freeman alichukua hiki chama ikiwa na wabunge watano. Miaka mitano baadaye 2010 na mimi naenda bungeni, Tukawa bunge 22 nafikiri kama si 23 wa majimbo, ukijumlisha viti maalum tukawa 40 na kitu. 2015 namba ikaongezeka ya bunge la Chadema wakafika 77 bungeni. Chadema imekuwa na consistent gradual increase. 2020 nyinyi mnajua uchaguzi nchi nzima huko uchaguzi ukawa uchafuzi, wakapora kila kitu. Hivi pale unamlaumu mwenyekiti wa chama taifa? Alizuia nini? Kwa mfano watu wa Ikungi kwa mfano wasichukue, wafanye wanayoweza kufanya hapo kutetea kura pale. So ikapigwa marufuku bunge live, hakuna mikutano ya hadhara. Definitely lazima chama kiwe paralyzed, kwa sababu serikali ilifanya makusudi, serikali ya Magufuli, ili chama kiwe paralyzed. Hapa unamlaumuje mwenyekiti wa chama ambaye yeye anaongoza chama vikao tu vya kamati kuu? Maamuzi tunayofanya kwenye hiki chama sio maamuzi ya Mbowe, ni maamuzi ya kamati kuu ya chama. Sasa kwa hizi hoja zingine kwamba kuna watu jasiri hapa kule, ujasiri wa mwanaume au mwanamke haupimwi kwa kuzungumza sana ovyo ovyo na kila wakati na kutukana watu wengine, kuchafua watu wengine. Na actually hata ukichafua watu wengine haikufanyi kuwa msafi. Yaani wewe kumsengenya mtu haikufanyi wewe kuwa msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huwezi ukaendelea kwa kutaka watu wengine wawe maskini. Tarehe 5 Mei 2024, mimi Wenje nimejitahidi sana na Mungu anajua. Na Mungu anajua. Na marafiki zangu wote wanajua. Na wanachadema wengi wanajua. Nimejitahidi sana kufanya reconciliation. Nimejitahidi sana kuwa mpatanishi kati ya viongozi wenzangu. Mimi niliwahi kufanya kikao, nikamchukua Lissu na chairman nikawaweka. Mimi tu ndio nilikuwa nao. Tukazungumza sana. Reconciliation. Siku nyingine nikaita marafiki zangu hao wote tukaenda Morogoro. Akiwemo Mheshimiwa Mbowe, Lissu alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, Msigwa alikuwepo, baada alikuwa mwanachadema, Heche na Lema, tukazungumza. Hizi efforts zote nafanya ili chama kiwe imara, tuwe united. Nimefanya efforts nyingi mara nyingi. Ndio maana hata uliona kama viongozi wanaenda mpaka WhatsApp group si iliyoundwa ya viongozi kabisa wakuu. Wanachukua wanapeleka kwenye public, ni watu walioishiwa. Lakini yote tulikuwa tunafanya reconciliation. Tarehe 5 Mei 2024 Lema akatoa tweet. Tarehe 5 Mei mwaka 2024 tulifanya kikao Arusha. Na Lema aliandika kwenye hiyo tweet, na naweza nikaisoma hapa, kwamba tulikuwepo mimi, Wenje, Heche, Msigwa, Mbowe na Lissu Arusha. Tulikuwa watu watano. Na akasema kwamba Lissu ameahidi kwamba Mheshimiwa Mbowe alibeba damu yake kwenye ndege kwenda Nairobi, kwamba fomu yoyote atakayochukua Mbowe, Lissu alisema yeye hawezi kugusa. Lema alitweet, na alikuwa anaamini kabisa hata tuko kwenye hicho kikao kwamba Freeman Mbowe anafaa sana kuendelea kuwa kiongozi wetu. Leo ndio hao wanasema chama anafai. Na hata Mheshimiwa Lissu kwa nyakati tofauti pia alisema, nyakati tofauti, whether ndani fika hata airport, kwamba yeye hana nia kabisa. Anajua kazi ya makamu mwenyekiti wa chama ni kazi ngumu sana, na actually hakujiandaa na wala hajawahi kujiandaa kuwa mwenyekiti wa chama. Naye amesema. Sasa ukisikiliza maneno kama haya na watu wanavyobadilika badilika, nashawishika kuamini maneno ya Dr. Slaa kwenye hichi kitabu, hizo pages 5 zote alizozungumza kuhusu makamu wetu. Sasa narudia kusema, nilipokuwa huko, kila siku tukikutana ni maneno ya malalamiko na kumtukana mwenyekiti wa chama, sirini huko ni watu malalamiko, manunguniko yasiyo na msingi. Kila mkikaa mwenyekiti hafai nini. Mimi nilishindwa unafiki na nikashindwa uasi, kwamba siwezi nikaasi chama.
Mimi nilitoka.